Mambo.
Poa vipi?
Sawa.
Kaka samahani. Ah, mi naitwa Nandera. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Ah, sasa jina lipi? Mimi unajua na majina mengi.
Ah, lolote tu.
La mtandaoni, la mtaani, la baba na mama, la shuleni.
La mtaani.
Umeona? Ah, mtaani hapa. Hapa mimi mtaani wananiita J Smart.
Ah.
Ila kule mtandaoni wananiita WAKUSMARTA. Umeona? Ila baba na mama wananiita Jose.
Ah, okay.
Jose. Sasa ukienda pande za mbele kule kuna mtaa wa Kiislamu kule wananiita Jabir Samlat. Si unajua si watu wa kujitafuta tafuta tunakuwa na majina mengi mengi.
Jambo zuri.
Wengine wananiita Salongo au wazee sasa.
Eti
Wazee wananiita mimi Salongo.
Samahani kwa kukusimamisha.
Bila samani.
Mi nilikuwa na shida.
Kwanza ukiachana na yote dadangu, yaani mimi unavyoniona hapa, mimi kwenye familia mimi ndo wa kwanza. Umeona, mimi ndo wa kwanza. Na katika harakati zangu za kusoma soma na nini, sikufichi mimi nilifeli. Baada ya kufeli kwao nikawa mtaani hapa. Kwa mimi mtu wa Mission Town nazunguka huku nazunguka huku basi. Kusema eti labda nina hela ile hela ya maana kusema nasaidia watu na nini, mimi sina. Yaani pesa hiyo sijabarikiwa na Mungu.
Ah, hapana, mi sitaki kuomba hela. Ah, sitaki kuomba pesa wala kazi. Hapana. Mimi nilikuwa na mahusiano, lakini mpenzi wangu mi alishaniacha. Yes, muda kidogo. Kwa hiyo mi
Wewe kabisa umeachika wewe? Ah, wewe acha masiala bwana.
amna, kwenye mahusiano ni kawaida mtu kuachwa au kuachika, ni kawaida tu.
Hivi hivi ulivyo.
Hivi hivi nilivyo nishachika muda mrefu, yaani ninavyokuambia nina long time tangu nimeachana na yule mwanaume wangu.
Kabisa? Alikuoa kabisa au ilikuwaje?
Alinichumbia tu.
Ah, alikuchumbia. Alafu ndo akaja akakuacha. Ni wanaume sisi waga tunakuwa sometimes si hatuoni.
Labda niende kwenye point eh? Niende kwenye point
Ah, hapo wewe tu mimi nakusikiliza. Alafu kitu kingine mimi unavyoniona hivi, so kusema eti labda nina utashi mkubwa kusema na mahusiano na nini, kwa sababu kama unavyoona mimi mhangaikaji tu, mapenzi yenyewe sipo nayo kiivo. Kwa hata ukisema experience nayo, mimi mahusiano sina.
au kwa hiyo huna mahusiano?
Kwa ndo maana nakwambiaje, hata ukisema unataka sijui ushauri na nini, mimi sina ushauri wowote. Sababu hata kwenye mahusiano yenyewe mimi sijakaa kwa muda mrefu, na mimi nikipata ni part time tu. Kusema eti nakuwa kabisa na mpenzi ile permanent, mimi kwa kweli hapana.
Eti sawa. Mi kiukweli nimekukubali kweli, nimekukubali. Yaani nisiwe mnafiki, nisizunguke zunguke, nimekukubali. Kama utakuwa willing niondoke na wewe, uwe mwanaume wangu kuanzia leo. Mi nina muda mrefu tangu nimeachika. Kwa hiyo umewahi kusikia neno upwiru?
Hiyo naisikiaga.
Na upwiru wa muda mrefu kweli yani.
Oh. Wewe ulisema unaitwa nani?
Si umesema huna mahusiano? Naitwa Nandera.
Nandela. Kwa upo serious au no? Mambo ya kunanilia. Unajua tungekuwa ufukweni hivi ningeona kama nimekutana na jini labda nini.
Niko serious. Hapana, I'm serious kweli kabisa, kweli.
Upo serious?
Kweli.
Ah, unagusika. Nikajua mzimu. Unajua hizi bahati hazijagi hivi hivi. Kwa hiyo yani una upwiru wa muda mrefu na sasa mimi hapo hilo jambo unaweza ukafikiri mimi napinga hapo. Mimi siwezi nikakupinga wewe.
Kwa hiyo umekubali.
Kumbe upo serious. Basi mimi tu naweza nikasema umenipata.
Kupata.
Na mtaani kwangu mbele tu hapo.
Habari zenu?
Nashukuru. Salama.
Salama.
Kaka samani. Dakika moja. Samani. Samani. Mambo.
Poa vipi?
Uko poa?
Upo?
Oh, jamani, wewe ni handsome.
Ah, kawaida tu.
Kweli.
Mm.
Okay. Samani nimekusimamisha. Nataka niende direct kwenye main point. Point yangu Mimi nahitaji mahusiano. Nahitaji mwanaume. Nilikuwa na mwanaume lakini nilishachika muda mrefu kwa hapa nilipo, yani nina hamu ya mapenzi. Nilipokuona nikasema wow, nimepata.
Andela.
Nakuja je kidogo.
Haya. Haya.
Upo single na.
Yes.
Sawa, hamna shida.
Umekubali?
Yeah.
Okay. Tuondoke basi. Kwangu ni huko.
Na yule na.
Twende tu. Pale pale utamjua.
Sawa.
Okay. Tuondokeni.
Naam.
Tuondokeni.
Kwenda.
Yaani namaanisha wewe ni mume wangu mkubwa, huyu ni mume wangu mdogo. Wote si mmekubali kuwa wanaume zangu. Tuondokeni ghetto. Mimi nina hamu, yani hapa nilipo nina upwiru wa muda mrefu. Kwa hiyo mmoja hawezi kunisaidia.
Oh.
Mmoja hatoshi.
Kwa ndo umemchukua na huyu?
Wote.
Wewe ngoja. Ngoja. Wewe huyu si ndo kakwambia anakutaka? Umekubali?
Nimekubali. Lakini wewe ungepisha kidogo.
Mimi nipisha.
Wote huwezi kumaliza hamu yangu nilionao mwenyewe. Lazima twende wote. Alafu atakaye kuwa mshindi ndo atabaki na mimi. Twendeni bwana.
Ngoja basi Nandela. Tuongee kama wanaume.
Amna bwana.
Yaani tungekaa tujadiliane mimi na wewe.
Amna, twendeni tu nyumbani.
Umesikia?
Nyie wote si wanaume zangu mmekubali.
Kizigo. Wewe unavyomuona huyu mtu au anaweza kawa binadamu wa kuunga unga.
Nyie sasa mnasema nini tena hapo? Twendeni nyumbani bana.
Wewe unajua sisi tupo wawili hapa.
Ndio, na mimi niko mmoja. Lakini nyi wewe peke yako humalizi hamu nilionayo mimi. Wewe peke yako Umalizi.
Wewe unajuaje? Wewe unajuaje?
Mimi najijua. Mimi najijua binafsi. Kwa hiyo nyie wanaume zangu wote nimewapata.
Au basikia?
Wewe hajatumwa huyu?
Nenda naye wewe.
Eh? Sikia, wewe nenda naye.
Nataka
Umesikia Kizigo?
Nenda naye.
Wewe ungeenda naye huyu.
Wewe ndio baba mkubwa.
Twendeni Mimi nataka wote.
Sikia, wewe ndio ulofuata Kizigo, wewe nenda naye.
Wewe umesema unaitwa WAKUSMARTA eh? Jina lako zuri na wewe Kizigo jina lako zuri.
Kizigo.
Twendeni basi.
Wewe ungeenda naye huyu. Eh? Wewe ubaki naye. Mimi mwenyewe nimekuachia. Wewe mimi Nandela, wewe baki na wewe. Unaonekana ana power wewe. Basi ungeniacha Kizigo.
Oya.
Wewe ungeenda Kizigo.
Kaka.
Sasa mbona unaniacha mwenyewe bwana wewe? Wewe Kizigo. Kashasema mimi simtoshi.
Jose.
Na?
Twende zetu. Si utaweza?
Mimi tena peke yangu.
Utaweza shughuli peke yako. Twende.
Mimi mpaka sasa hivi Na kofia mimi mpaka.
Vaa viatu basi. Wewe unahofia nini bana? Twende.
Sasa kama ulitaka wawili, mimi peke yangu nitakufanya. Mimi sina pumziko. Si unaona tumbo hii? Wewe angalia kuna vijana wamerundikana wauni wauni wanavuta bangi wanaweza wakakushughulikia.
Nyo, ungekubali muone.